Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana. Ujumbe wangu kwako nataka kukuambia mwaka 2023 Mungu akupe neema na macho ya rohoni ya kujua aina ya watu unaotakiwa kuambatana nao kwenda vitani. Yaani Mungu akupe macho ya rohoni ujue nani wa kwenda naye, nani wa kumbakiza. Nimesoma habari moja ya mtu mmoja anaitwa Akan kwenye Biblia. Alikuwa kwenye jeshi la wana wa Israeli. Walipokuwa wameenda vitani, wenzake wanapigana, yeye anawaza michongo, anawaza madili, akaa anaiba mali za adui, anachukua vitu vya adui. Yaani wenzake wanapigana, yeye anawaza kuiba yani. Na Biblia inasema Mungu akasababisha jeshi la Israeli likapigwa na wakashindwa vita, walipigwa na adui zao, si kwa sababu hawakuwa na uwezo, si kwa sababu hawakuwa na nguvu, ila kwa sababu kwenye timu kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Akan, anapiga madili wakati wenzake wanapigana vita. Yaani anafanya kitu ambacho hakikuwapeleka kufanya. Wameenda kupigana vita, yeye anawaza kuiba. Kwenye haya maisha kuna watu ukiambatana nao utoboi, uvuki. Kuna watu kwenye haya maisha kadri unavyoendelea kuwakumbatia ndivyo unavyopigika. Kwenye haya maisha kuna watu ukiambatana nao ndio unavyoshindwa maisha. Yaani kuna watu ni akina Akan. Ukiwa nao kwenye timu, hiyo timu haifanikiwi hata siku moja. Ukiwa nao kwenye grupu, hao watu akina Akan hawakusaidii kusogea kwa sababu wana roho ya uharibifu. Mungu akupe neema 2023, usiende na Akan kwenye vita yako. Usiende na Akan kwenye biashara yako. Usiende na Akan kwenye maono ulionayo. Acha kina Akan waende pembeni. Mungu akuinulie watu wengine ambao watashirikiana na wewe kupambana kushinda hiyo vita iliyo mbele yako. Kuna watu yani kwenye huduma, kuna huduma hazisogei si kwa sababu hamna upako, ila kwa sababu kwenye hiyo timu kuna akina Akan. Yaani wakati nyie mnawaza utukufu wa Mungu, mnawaza nguvu za Mungu, mnawaza Mungu ajidhihirisha, afungue watu wapone. Lakini kuna njemba yuko, kuna dada yuko humo ni Akan, anawaza kupiga hela, anawaza sadaka, anawaza madili. Mwisho wa siku huduma haikui na haisogei kwa sababu ya akina Akan. Mungu akupe neema, upewe macho ya kuona akina Akan, upewe macho ya kuona ambao hawatakiwi kuwa pamoja na wewe, na Bwana akutenganishe nao katika jina la Yesu. Amen.